Shukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo. Mungu ameifanya siku ya leo kwetu kwa njema katika jina la Yesu. Ambapo katika somo letu tunaenda kujifunza somo letu siku ya leo Kutoka. Somo letu ambapo siku ya leo tunaenda kujifunza katika somo hili ninasema Kutoka, Kutoka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kutoka, nguvu ya kutoka. Amina. Tukiangalia kwenye Biblia kitabu cha Kutoka, nini maana kitabu cha Kutoka? Maana yake kwamba watu wataka kutoka kwenye nchi ya Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi Mungu ambaye amewaahidia. Haleluya.
Amina.
Na kwamba nchi ya Misri ilikuwa ni nchi ya utumwa, ni nchi ya mateso, ni nchi ambayo kwamba ilikuwa imejaa tabu. Ndio maana Mungu akamtuma Musa kwenda kutoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya Misri kwenda kwenye nchi ya Mungu ambayo amewaahidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu alisikia kilio cha Musa, alisikia kilio cha Israeli, na Mungu aliyaona mateso ya Israeli.
Amina.
Ndio maana Musa alienda kwa ajili ya kuwatoa Israeli kwenye nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tayari kuna nguvu ilikuwa ameshikilia. Farao alikuwa amesimama ili kuwatesa na kuwatumikisha kwenye mateso makubwa sana, makali sana, kuwatesa na kuwatumikisha. Kwa hiyo Farao aliwatesa Israeli, aliwakamata Israeli. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu imekukamata kwamba inazuia usitoke kwenye eneo uliokuwa nalo. Inazuia kwamba hapo ulipo kwamba usitoke kwenye hilo eneo, usitoke katika uchumi ambao unatamani maisha yako yabadilike, unatamani kuona kwamba maisha yako yanakuwa yanabadilika, lakini kuna nguvu imekukamata, kuna nguvu imekushikilia inayosababisha hapo ulipo usitoke. Sema kwa jina la Yesu, leo hii, leo hii nguvu iliyonishikilia ikaniachie kwa jina la Yesu, na leo nikatoke katika jina la Yesu, nikatoke katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, leo hii, leo hii nguvu iliyonishikilia ikaniachie kwa jina la Yesu, na leo nikatoke katika jina la Yesu, nikatoke katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukapambana katika eneo la uchumi, ukapambana katika eneo lako la uchumi, kwamba unatamani sana kuona kwamba mimi na haya siwezi kuishi tena kwenye maisha haya, siwezi tena kukaa kwenye maisha haya, lakini kuna nguvu ambayo imekukamata wewe, kuna roho ambayo imekushikilia wewe, ambayo inasababisha kwamba usifanyeje, usitoke hapo ulipo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usiende kwenye kiwango kingine, usiende kwenye level nyingine. Mwingine unakuta ni mama anatamani kuzaa, anatamani kupata mtoto, lakini kuna nguvu imemshikilia kwamba asiweze kutoka kwenye hilo eneo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna roho imemkamata mtu huyu kwamba asiweze kutoka mahali hapo, kwamba anatamani sana kuweza kutoka, anatia bidii, anatia nguvu kusababisha kuona kwamba anatoka kwenye hilo eneo, lakini katika ulimwengu wa roho bado kuna nguvu imekushikilia, bado kuna roho imekushikilia, bado kuna imekukamata kwamba usitoke. Lakini leo nakwambia kwa jina la Yesu, lazima utoke katika jina la Yesu.
Amina.
Lazima utoke katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima utoke katika jina la Yesu. Kama kuna pepo kama mzimu, kama kuna pepo kama mzimu ambao unasababisha kuua uchumi wako, kuua baraka zako, leo lazima ukuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo lazima ukuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mwingine anatamani kuona maisha yake yanabadilika, anatamani kuona kwamba anapiga nini hatua kwenda mbele zaidi, lakini kuna roho inamkamata kumrudisha nyuma.
Amina. Nyuma.
Kama Farao aliweza kusimama kukamata wana wa Israeli kwamba kuwazuia wasiende kwenye nchi ya ahadi. Haleluya.
Amen.
Wasiende kwenye baraka zao, wasiende kwenye mafanikio yao, wasiende kule ambapo Mungu anatarajia kwenda.
Amina. Amina. Amina.
Kumbe hapo ulipo kuna pepo, kuna nguvu ambayo inakuzuia wewe kama usiende kwenye baraka zako. Leo tunaamuru kwa jina la Yesu, hilo pepo likuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo nguvu ikuachie katika jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 11 mstari, naomba tusomee.
Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Wamisri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nenda wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake Na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Amina.
Haleluya. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakalo leta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruksa mtoke huko, naye hapo atakapowapa ruksa atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaweza kuona Mungu anamwambia nani? Musa. Bwana akamwambia Musa, lipo pigo, yaani iko nguvu ambayo itashuka itasababisha kumpiga Farao, akawachie mtoke kwenye nchi ya Misri mwende kwenye nchi ya ahadi katika jina la Yesu.
Amen.
Iko nguvu ambayo ilo pigo na kupiga Farao, kwenda kupiga kila nguvu ambayo imeshikilia kwamba mtatoka hapo mtaenda kwenye nchi yenu ya ahadi katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo nguvu ambayo imekushikilia wewe, liko pigo ndani, liko pigo ambayo litapiga adui yako aliyekushikilia, litapiga nguvu ilikushikilia, litapiga mzimu uliokushikilia, kwamba utoke hapo uende sehemu nyingine iliyokamata uchumi wako. Kuna mapepo mengine, mapepo king'ang'anizi, kwamba huyu hatuwezi kumwachia, huwezi kutoka hapa. Kuna pepo limemkamata, pepo la mauti limemshika mtu kwamba wewe mpaka ufe hatuwezi kuachia, huwezi kutoka hapa, utakaa hapa hapa, wewe ni maskini. Leo nakwambia kwa jina la Yesu, hiyo nguvu itakuachia katika jina la Yesu. Hiyo roho itakuachia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho itakuachia katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana akamwambia Musa kwamba liko pigo moja nitampiga Farao na Farao atatamka kwa kinywa chake, atakuachia katika jina la Yesu. Nataka nikwambie liko pigo tena kuachia siku ya leo. Huyu alikamata uchumi anaachia. Huyu alikamata baraka zako anaachia. Huyu alikufunga kwenye roho za maskini anakuachia.
Amen.
Hilo pepo la kushia linakuachia leo. Leo linakuachia.
Amen. Amen.
Leo linakuachia.
Amina.
Leo linakuachia.
Amina.
Leo linakuachia leo. Hiyo nguvu ile kukamata leo inakuachia.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu anapokutoa mahali, unaondoka na kila kitu chako, hutakiwi kuacha. Haleluya. Unaondoka. Mungu anapokuokoa, maana Mungu anapokuokoa, maana anakutoa kwenye nchi ya Misri, anakutoa kwenye nchi ya utumwa.
Amen.
Kwa unapotoka pale uondoke na umaskini, umaskini unauacha.
Amina.
Haleluya. Umaskini unauacha. Kuna vitu na kwamba tayari unapotoka unaondoka na utajiri, unapotoka unaondoka na dhahabu, unapotoka naondoka na fedha, unapotoka naondoka na kila kitu changu. Oh, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, leo hii nitaondoka na kila kitu changu.
Kwa jina la Yesu, leo hii nitaondoka na kila kitu changu.
Leo hii lazima niachie katika jina la Yesu.
Leo hii lazima niachiwe katika jina la Yesu.
Ule mzimu uliokushikilia lazima utamke mwenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Leo lazima utamke katika jina la Yesu.
Amen.
Leo lazima uachiliwe leo.
Amina.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, leo lazima niachiliwe leo.
Leo lazima niachiliwe leo. Lazima niachiliwe leo katika jina la Yesu.
Lazima niachiliwe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba msomaji nisomee kitabu cha Kutoka. Oh, haleluya. Kitabu cha Kutoka sura 12 na ule mstari wa 30. Kutoka 12 na mstari wa 30.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 30 na 31, Biblia inasema, Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote, wa Misri wote.
Oh, haleluya.
Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, Ondokeni, tokeni watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. 32 Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Amina.
Yeah, haleluya. Unaweza kuona kwamba Farao baada ya kupigwa pigo la mwisho, yeye mwenyewe akasalimu amri, akasema tokeni kwenye nchi yangu, ondokeni na ng'ombe zenu, ondokeni na kondoo zenu, ondokeni na kila kitu chenu.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Shetani amekamata utajiri wako.
Amina.
Kuna pepo ambayo limekamata utajiri.
Amen.
Kuna nguvu ambayo imeshikilia maisha yako kwamba wewe huwezi kutoka hapo.
Amina.
Wewe huwezi kubadilika maisha yako.
Amen.
Kuna pepo limekukamata, kuna mzimu umekushikilia kwamba wewe huwezi kubadilika maisha yako. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, yuko Mungu ambaye aliye hai, na Mungu anaposhuka ndani mwako, hiyo nguvu ilikushikilia na kuachia katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen.
Waliokukamata, waliokushikilia wanasababisha kwamba wewe hauwezi kuona maisha yako yakibadilika. Hilo pepo litatamkwa kwa kinywa chake mwenyewe, wataachia kila kitu chokamata. Haleluya. Sema Bwana Yesu, naomba unitoe hapa nilipofungwa, naomba unitoe hapa nilipokamatwa, naomba unitoe saa hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba unitoe hapa nilipofungwa. Naomba unitoe hapa nilipokamatwa. Naomba unitoe saa hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuona Farao akasema, tokeni nyinyi na nyumba yenu. Haleluya. Mwende mkamtumikie Mungu wenu. Chukueni ng'ombe zenu, kondoo zenu na kila kitu chenu. Haleluya. Unapotoka wewe, unatoka na utajiri, unatoka na mali zako, unatoka na kila kitu.
Amen. Amen. Amen.
Usikuacha kitu kwa shetani. Unajua kuna watu wengine yeye ameokoka, yeye tayari ametoka, lakini vitu vyake amefanyaje?
Amen.
Ameviacha. Utajiri wake ameuacha, mali zake ameziacha, nyota yake ameiacha, wacha anaitumikia. Lakini ukimwangalia mtu maisha yake halisi, unakuta bado anaishi kwenye dhiki, bado anaishi kwenye mateso, bado anaishi kwenye magonjwa. Hapo nadhani kwa bado hajatoka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo nguvu ilikushikilia, hiyo pepo ilikushikilia ambayo inasababisha maisha yako kuwa chini, linapotoka ndani mwako linaachia kila kitu.
Amina.
Linaachia kila kitu. Yaani unaambia leo, achia mali zangu, achia utajiri wangu, achia mali zangu ulizokamata, achia nyota yangu uliyoshikilia, achia kwa jina la Yesu, achia ulichokamata, achia ulichoshikilia, umeshikilia utajiri, umeshikilia nyota, umekamata, achia kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo achia ulikamata nyota yangu, wewe ulikamata nyota, wewe ulikamata utajiri, wewe ulikamata baraka zangu, leo nakuamuru kwa jina la Yesu, achia ulichokamata, achia ulichoshikilia, achia ulichokamata, achia ulichoshikilia. Wewe umekamata baraka zangu, umekamata utajiri wangu, umekamata mafanikio yangu, wewe unanishikilia pepo, wewe mzimu, wewe mchawi, unanikamata leo, unaachia kila kitu. Hii madhabahu inanishikilia ukoo, madhabahu ya ukoo ilikamata utajiri, imekamata uchumi, imekamata baraka zangu, imekamata elimu yangu. Leo unaachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulikamata watoto wangu, wewe ulikamata watoto wangu, achia watoto wangu, achia baraka zangu, leo unaachia kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Maana unapotoka wewe unatoka na mali zako.
Amina.
Unapotoka unatoka ili pepo lazima achie kila kitu kwako.
Amen.
Huo mzimu lazima achie kila kitu kwako.
Amen.
Waliokamata elimu yako wataachia.
Amina.
Waliokamata baraka zako wataachia.
Amina.
Waliokamata usiweze kuolewa wataachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima uolewe.
Amina.
Lazima uolewe.
Amina.
Waliokufunga kwamba wewe maisha yako yatabadilika, leo nakutangazia kwa jina la Yesu, maisha yako lazima yatabadilika leo. Leo natangaza kwa jina la Yesu,